Rais William Ruto hii leo amewarai vijana kutumia mitandao ya kijamii ipasavyo, ikiwemo kujipatia mapato badala ya kueneza chuki na matusi dhidi ya serikali. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu anakoendeleza ziara yake katika eneo la Bonde la Ufa, Rais Ruto alipigia upato mikakati ya serikali ikiwemo bima ya afya ya jamii SHA, huku viongozi walioandamana naye wakiwazomea wakosoaji wa serikali wakisisitiza kwamba Rais Ruto habanduki serikalini. Blue Smile Hassan na kina cha taarifa hiyo.
Basi rais pale akifungua, mama, tupige makofi tafadhali.
Akiendeleza ziara yake katika eneo la Bonde la Ufa, Rais William Ruto hii leo alizuru kaunti ya Uasin Gishu alikozindua mradi tofauti ikiwemo mradi wa kusambaza umeme mashinani katika eneo la Kesses na pia kuifungua taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Ngeria katika eneo la Kapsaret.
Mheshimiwa Rais, hiyo ni ishara ya kwamba stima kwa kweli imefika.
Rais Ruto alitumia fursa hiyo kuwarai vijana nchini kutumia mitandao ya kijamii vizuri, akiwashauri kujizolea mapato katika matumizi yake badala ya kufuata mkondo wa ueneza matusi na chuki mitandaoni.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana, leo mtaweka viongozi kwa makaburi, kesho mtaweka wazazi wenu kwa makaburi, kesho kutwa mtaweka wenzenu, marafiki zenu ama ndugu zenu kwa makaburi. Siku hiyo ingine nyinyi mtaanza mambo ya mauaji. I want to ask you, those who are encouraging young people to continue this trend where they are putting people in coffins, let us be careful so that we don't build a generation that is going to self-destruct. Use the internet to monetize and create jobs for yourself, earn money and make your lives better. Having coffins will not help you in any way and it will do nothing to nobody.
Wandani wa rais walioandamana naye katika ziara hiyo pia walikashifu kile walichokitaja kuwa siasa za chuki mitandaoni na kuwazomea wakosoaji wa Rais Ruto mitandaoni waliowashutumu kuendesha chuki dhidi ya serikali.
Tuwaambie wale ambao ni wa kueneza siasa za kupoteza wengine. Nimeona wengine wako ng'ambo wanaambia watu msijiandikishe Taifa Care, ati hamna haja na manyumba ya housing, na mwenye anaandika haya kwa mitandao ako ng'ambo anakula minofu. Na wakati niliwaambia wakati wa maandamano, wale wanaandamana Nairobi hawana shida ya stima. Si rais leo ametuletea stima hapa?
Sisi wakati watu wengine wanaendelea kueneza uvumi, chuki, fitina katika mtandao, sisi tuko busy hapa ground. Sisi tutaendelea kuwa busy hapa ground, na wakati ukifika tutakutana nao hapa ground.
Unganishe wa Kenya na tupuuzilie mbali wale ambao wanaingia kwa mtandao kukejeli rais na kukejeli taifa la Kenya. Tuweni wazalendo, tuunge mkono rais, tupeleke Kenya mbele.
Wakielekeza cheche dhidi ya kauli za Ruto must go kwenye mitandao ya kidijitali, walisisitiza kwamba Rais Ruto yupo serikalini na kamwe habanduki.
Na wengine wanasema ati Ruto must go. Aende wapi? Waambie hao watu sisi tunataka stima, tunataka barabara, tunataka rais aunganishe wa Kenya. Kwa hivyo hakuna mahali Ruto anaenda. Tuko pamoja?
Ruto anatosha, hatoshi? Kwa hivyo wale wa kusema must go, hao ndio wataenda ama ni rais? Wao ndio wataenda?
Aidha, Rais Ruto pia alipigia upato bima mpya ya afya ya SHA, akiwarai wakazi wa Uasin Gishu wajisajili katika mpango huo pamoja na familia zao. Blue Smile Hassan, Runinga ya KU.